Bana, tuisha kusikia, wewe ondoka.
Ha?
Ah.
Kaka, kumbe unaishi hapa?
Ndiyo, tuisha kuelewa. Hatutaki kelele, tumechoka.
Sikiliza nikwambie.
Ah, wewe ondoka.
Shukrani sana kaka. Ile buku ulionipatia ilinisaidia.
Haya, haina shida, ondoka.
Isingekuwa yenyewe ile ningekufa na njaa.
Haya sawa, haya sawa.
Haya bana, ile unajua.
Haya. Ah ah, bana unatupia kelele, ondoka.
Haya bana.
Kaka, vipi tena?
Ah, niache.
Ila kaka, hapa na ujumbe wako.
Inahusu nini?
Sijui.
Haya. DENISA wewe.
Yesu yupo ndani.
DENISA. DENISA.
Abe?
Njoo. DENISA, kwa majibu tuliyoyapata kwa daktari, sikutarajia kama wewe ni mjamzito, na hii ndio sababu hata taaluma yako imeshuka. Sasa chukua mizigo yako uondoke, ukaishi nako kujua wewe. Mimi sikuhitaji tena hapa kwangu, tena futika machoni kwangu. Toka.
Kaka, lakini mimi naenda wapi?
Sijui. Wewe chukua mizigo yako tuondoka. Sihitaji ugomvi. Toka.
Kaka, umefikiria kweli maamuzi yako? Kumbuka huyu ni dada yetu.
Sijakurupuka wewe maamuzi. Kama unataka umfuate.
Sawa, lakini kaka, kumbuka DENISA ni mtoto.
Unabishana na mimi?
Shule ya sekondari Nimepoteza. Kwa mzazi au mlezi wa DENISA yahusu kufukuzwa shule kwa DENISA. Hivi karibuni shule ilifanya utaratibu kama ilivyo kawaida ya kuwapima mimba watoto wa kike. DENISA ni miongoni mwa mabinti waliobainika kuwa na ujauzito. Kwa mantiki hiyo, kupitia kikao cha kamati ya nidhamu, shule ilikaa na kuridhia kumfukuza shule DENISA. Tunakutakia ujenzi mwema wa taifa. Mkuu wa shule, shule ya sekondari Nimepoteza.
Nikajilaze kwanza.
Mwanangu Daudi, mwanangu Daudi, kamwe usikubali kuwafukuza ndugu zako, hata kama wana makosa kiasi gani. Mfate DENISA kokote aliko, mrejeshe nyumbani upesi. Ni mimi mama yako.
Daudi, Daudi, fuata maelekezo aliyokuambia mama yako. Usikubali kuwaacha wadogo zako wakapotea, kwani hao ndio ndugu pekee uliobaki nao katika ya maisha. Ni mimi baba yako.
Jovini! Jovini!
Naam kaka.
Hebu njoo.
Naam.
Jovini, hebu mfuatilie DENISA popote alipo, umwambie arudi, nimwambie nimemsamehe, arudi kabisa kwa amani. Sawa eh?
Sawa kaka, maamuzi mazuri.
Haya, mfuate.
Chipsi nzuri. Chipsi. Kijana, chipsi. Chipsi.
Ehe.
Kijana.
Mama Sele, huu mguu wako ndo kwanza DENISA kafukuzwa kwao, ana mimba ya Fino. Kwa hiyo mimi hili swala naona limekuwa zito. Nimeamua nifungashe miguu yangu ko nikupate wewe hapa tujue tunafanyeje. Maana mimi peke yangu siwezi.
Kwanza. Kwa hiyo mmetoka huko mnakuja mnanifuata.
Swali gani? Ndio tunishafika.
Sasa tunafanyaje? Unataka mimi nimkokote nimpeleke wapi?
Hata unataka mimi nifanyeje? Hili swala ndo kwanza kwangu lishakuwa zito.
Bibie, tuongoze tuende kwa huyo Fino wako. Sio swala tena la kuja kwangu, aende kwa muhusika aliyemsababishia.
Ndo twende. Hapa hamna cha mjadala, twende.
Twendeni. Twende, ongoza njia.
Ndo kwanza tuko
Wai, kwa Fino ndo hapa. Kumekucha. Na kama unavyoona bibie katia kufuli. Haya sasa mama Fino tunafanyeje hapa?
hivi. Jamani wanaume wabaya. Sasa mama sisi tunafanyaje? Ndio kama hivyo ndo kwanza. Jitu leo ndo kwanza lishakimbia, tunafanyaje? Mtoto wa watu tunafanya nini?
Mimi kuwasaidia ndo hicho nimewaleta hapa, mlisema oh tuongozane tuongozane, nimewaleta. Sasa hapa tunafanyaje?
Lakini mama Sele, wewe si upo single unaishi mwenyewe. Mchukue ukaishi naye msaidie mwenzio.
Mjini hapa rafiki yangu.
Jamani, msaidie.
Mjini. Kula budget.
Lakini udugu wangu, mbona kuwa na roho ya hivyo? Wewe unaishi na Sele peke yake.
Jamani mnisaidie, hivi mimi nitaenda wapi lakini?
Mimi ningekusaidia udugu wangu, lakini hapa mwenyewe nilipo ndo kwanza naishi mimi na baba yangu na mama yangu, nakupeleka wapi mwenzangu? Nipeleke mzigo wa mimi mwenyewe mzigo, afu nipeleke mzigo mwingine. Wewe unaona inaingia akilini? Pole shoga yangu.
We yani we bwana huyu. Ah, mzigo tu hapa kulea mama na mtoto kipengele.
Mbona kama kuna karatasi liko hapa? Tulia Masele. Hey, bye Fino. Kwako DENISA, mwenzangu jumbe yako hapa.
Kwako DENISA, naomba radhi kwa hatua niliyochukua ya kutoroka baada ya kusikia kuwa wewe ni mjamzito. Hii ni kwa sababu kuu mbili. Moja, wewe bado ni mwanafunzi, hivyo mimi ningepelekwa jela. Mbili, kuwa na wewe kimahusiano ilikuwa ni kwa sababu tu ya starehe za kimwili na sio vinginevyo. Lakini licha ya yote hayo, na kuomba kamwe usitoe ujauzito wangu, na pia mtoto atakapozaliwa umwambie ukweli kuwa baba yake yupo hai na ana akili timamu. Ipo siku ataonana naye. Ukipata mme olewa. Na kutakia maisha mema mzazi mwenzako mtarajiwa. By Fino.
Wewe bwana vipi?
Makubwa haya. Tena makubwa.
Kumekucha mwenzangu. Sasa mama tunafanyaje? Tunamfanyia nini huyu mtoto wa watu?
Ndio hivyo akina mama tutazidi kuwa wengi mtaani. Au wewe unaonaje?
Halo Laima. Mambo vipi? Kwema. Ah, safi tu. Fresh. Sasa nimekaa hapa kwenye gati ya maji ya zamani. Nataka uje tuzungumze mambo yetu, tuweke mipango yetu vizuri. Nimeona nitafute sehemu yenye faragha ili tujadili kwa uhuru. Haina shida, jitahidi. Ili tukafanya mambo mengine. Haya. Ah! Rahima, umejitahidi mara hii umefika.
Be. Chafu, nilikuwa tu niko hapo chini, nilikuwa siko mbali sana.
Ah, aise. Ah, safi sana. Rahima, nimeona nikuite ili tukae tujadili mambo yetu, sababu tumekaa kwa muda mrefu tunazungumza tu ili tuweze kutimiza ahadi yetu.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Nimekuita hapa ili tuweze kujadili ni muda gani niweze kupeleka nyumbani ili tuweze kuishi rasmi pamoja.
Umefikiria vizuri. Kiukweli mimi sina kikwazo chochote kwa sababu naona ni jambo jema, umefikiria vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari muda wote.
Sawa sawa. Nimefurahi kusikia majibu yako, na hapa sasa itabidi kufanya mambo mawili. Kwanza uwashirikishe wazazi kwamba sasa tunaenda kujenga nani familia yetu rasmi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kutokana na mambo ya uchumi na nini, mimi sijaona mambo ya harusi, kwa tutaenda kienyeji. Kwa tutaishi pamoja, tuyajenge maisha yetu kwa Staili hiyo.
Sawa basi, mimi naomba ridhaa yako niende nyumbani nikaendelee na majukumu mengine.
Basi sawa, haina shida. Tutaendelea kuwasiliana.
Haya basi sawa.
Nafikiri baada ya wiki moja nitakwambia kwamba sasa rasmi.
Haya sawa.
Haya, haina shida.
Denisa, twende nyumbani, kaka ameshakusamehe.
Hata nipiga kweli?
Hata kupiga tayari ameshakusamehe.
Kweli?
Kweli. Begi nikushikie, twende nyumbani.
We bwana, hiyo ndo salamu, hiyo ndo salamu.
Anya na nya mimi. Denisa twende.
Vipi?
Hebu mchukue mtu wako huyo.
We Jovin. Hey. Warele mwenzangu, tumepona kisanga hicho. Hey.
Nakwambia, yani hapa nilikuwa niko huu.
Mwenzangu. Yaani mimi roho yangu ilikuwa basi iko juu juu.
Masuala ya jela tena saa hizi.
Mwenza bwana mimi kijana mdogo, miaka 18 niende jela.
Na mimi
Wewe kuweza.
Na wewe?
Kaka, hamu ya kula imekata kabisa.
Kwa hiyo
Yaani sijisikii kula, nilikuwa naomba uniagizie chipsi.
Denisa, tushaanza kuingizana kwenye gharama ambazo hazieleweki.
Kaka, imetokea tu bahati mbaya.
Imetokea bahati mbaya.
Ndio. Kaka, nilikuwa naomba tu nisaidie. Maana kama nikutokea imeshatokea. Naomba unisaidie tu hiyo chipsi.
Du. Ishakuwa balaa. Jovini. Jovini.
Naam kaka.
Njoo.
Na?
Sasa Jovini, Denisa anasema kwamba hana hamu ya vyakula vingine, ana hamu ya chips. Kwa hiyo nakutuma uende ukamnunulie chips kwenye vibanda vya chips hapo juu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kamchukulia hata za 2000 hivi umletee dada yako.
Sawa kaka. Sawa.
Toka sasa mimi nijisomee vitabu na kitabu changu. Wai.
Dada Denisa, hizi hapa chips zako.
Asante sana kakaangu Jovin.
Sawa, cha kufanya wewe kula, mimi ngoja hapa jini kwanza kupumzika.
Sawa.
Ah, poa.
Njoo. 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 Jiji, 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 huyo, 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 huyo. Ah! Jiji. Uncle Jovi umemwona? Unamwona Uncle Jovi? Denisa,
Abe?
njoo umchukue mwanao.
Lakini sijamaliza kufua.
Unamaanisha umchukue au?
Jovin, naomba unisaidie kumchukua mjomba wako nikamalizie kufua.
Na? Mlete. Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Jambo.
Shikamoo.
Baba.
Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana, ujisikie uko nyumbani.
Sasa na Jovin,
Na?
nadhani mlikuwa mnashangaa huyu ni nani, mbona leo kama tumefanyiwa surprise. Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Nimekaa nikatafakari, nikaona sasa ifikie sehemu na mimi nichukue maamuzi. Nimeona nioe kwa sababu kilichonichelewesha ilikuwa ni nyinyi, kwa sababu mlikuwa mpo shule. Kwa hiyo sasa Jovin shule ilisha kushinda tangi hapo, na kama mnavyoona DENISA naye tayari tuna mjomba. Kwa hiyo sasa sina kitu cha kuanza tena cha kunipotezea muda. Mwanamke mnayemuona mbele yenu anaitwa Rahima, ndiye atakayekuwa mke wangu na tutaishi naye hapa.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana wifi.
Asante sana wifi yangu.
Kwa hiyo ambacho nimekiamua sasa kwa upande wenu, Jovin, wewe ulishachagua kazi kwamba wewe unapenda kazi ya udereva na umeshaenda chuo.
Ndio. Ndio.
Sasa kutokana na maisha yetu hatuna uwezo wa kununua gari, na gari ya hapa kwa mtu yoyote hapo uendeshe gari ya mtu hujaipata. Kwa hiyo nimeamua nikutafutie pikipiki walau uanzie kwenye bodaboda. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa upande wa DENISA nimeona yeye nimtafutie cherehani ili awe anashona shona apate matumizi kwa ajili ya kumhudumia mwanae, ili msiendelee kunisumbua kutafuta matumizi. Na kama mnavyoona mimi naanza majukumu mapya, naanzisha familia ya kwangu binafsi, na nyewe walau mwanze kujitegemea kidogo. Lakini wakati huo wote mtaishi hapa hapa, mtaishi na sisi. Nadhani wote mmenielewa.
Ndio, tumekuelewa.
Yeah.
Kaka, asante sana kwa kutupatia fani hizo zitakazotusaidia katika maisha yetu ya hapo baadaye. Tunashukuru sana, maana ni baadhi ya watu wenye mioyo kama huo wa kwako. Tunashukuru sana.
Shemeji na wifi,
Na?
Abe.
mimi nilikuwa nawaomba myatekeleze ambayo kaka yenu kawaambia na msizembee kufanya kazi katika hizo fani zenu ili muweze kupata mwongozo baadaye wa maisha yenu.
Asante.
Sawa wifi, asante.
Haya.
Sasa Jovin na DENISA, kazi kwenu.
Asante.
Sawa kaka, tumekuelewa. Asante.